Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi alkarim Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Suratul Jinni makiyya wa ayatuha 28. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mbele yetu ni Suratul Jinni ambayo Allah ameiteremsha Makka na idadi ya aya zake ni aya 28. Sura hii Suratul Jinni, kama zilivyo kawaida sura za Makka, tualiju usul al-aqidati al-islamiyya, zinazungumzia na kuweka wazi misingi ya aqida ya Kiislamu kama vile upweke wa Allah, kutuma mitume, kufufua viumbe, kuwalipa. Na kitovu cha hii sura mazungumzo yake yanazungumzia kuhusu majini kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wama yataallaqu bihi min umurin khasa, na yale ambayo yanafungamana nao majini. Kwanza imeanza sura hii namna ya majini hao walivyosikiliza Qur'ani mpaka wakaingiwa na imani ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwamini Allah tabaraka wa taala. Na sura hii vile vile imezungumzia baadhi ya matukio na mambo ya ajabu mno kuhusu hao majini, kastiraqihim sam, kama namna walivyokuwa wanaiba kusikiliza habari za siri katika mbingu na namna ambavyo walipigwa na vimondo vyenye kuwachoma, watilaihim ala baadhi al-asrari al-ghaibiyya, na baadhi ya siri walikuwa wakizisikia katika ghaibu, ila ghairi dhalika min al-akhbari, na nyinginezo katika habari mbalimbali zilizohusu majini. Tutakujaona huko mbele namna walivyokuwa yastarikuna sab'a, wakiiba kusikia taarifa za kutoka mbinguni. Kwa hiyo sura hii kuanza kwake tumeanza na habari za namna ya kundi katika majini walivyoisikiliza Qur'ani na namna walivyoathirika katika kuisikiza hiyo Qur'ani, hata amanu bihi, mpaka wakaiamini imani hiyo, Qur'ani hiyo, na ikawapelekea kumwamini Allah tabaraka wa taala na kusilimu. Allah tabaraka wa taala anasema, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Ile simu weka kidege itapigwa. Allah tukio hili la majini kusikiliza hiyo Qur'ani amelieleza mwanzo mwanzo mwa sura hii akimwambia mtume wake, sema qul uhiya ilayya, sema nimeletewa wahi mimi kutoka kwa Allah, annahu stamaa nafaru min aljinni, ya kwamba si nyinginelo kuna kikundi cha majini walisikiliza Qur'ani. Inna annahu istamaa nafaru min aljinni, hakika kikundi cha majini kilisikiliza Qur'ani.
Faqalu, na wakasema kuambiana baada ya kurudi kwa wenzao ambao wakusikia, inna sami'na qur'anan ajaba, hakika ya sisi tumesikia Qur'ani yenye maajabu. Thumma intakalat ila hadithi an tamjidihim wa tanzihim lillahi jalla wa ala, kisha sura hii ikahama na kuelezea namna ya kutakasa kwao majini na kumnyenyekea kwao majini Allah tabaraka wa taala, wa ifraduhum lahu bilibada, na kumpwekesha Allah katika ibada. Baada ya kusilimu, kusikia Qur'ani ile, imani kuingia kwenye nyoyo zao, kundi lile la majini lilisilimu na kuamini. Kwa hiyo wakawa wanamwabudu Allah peke yake. Watasfihihim liman ja'ala lillahi walada, na kundi lile likawa linawafanya wapuuzi wale ambao wanamfanyia Allah kwamba ana mtoto katika makundi yao. Allah anawasimulia kwa kusema wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada, wakawa wanaambiana majini kwamba umekuwa mtukufu ukubwa wa Mola wetu mlezi, mattakhadha sahibatan, Mola ambaye hakujifanyia mwanamke, hakuoa yeye na akapata mke, wala walada, na wala hakuwa na mtoto. Wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata. Zikaendelea hivyo kuwafedhehesha wale majini wenzao ambao walikuwa wanaitakidi kwamba Allah tabaraka wa taala amejitengenezea mtoto, kama baadhi ya walimwengu na wanadamu walioingia katika kasumba hii vile vile ya kumfanya Allah tabaraka wa taala ana mke na ana mtoto. Thumma tahaddathat as-sura ala istiraqi aljinni lisam wa ihatati as-samai bilharas au bilhuras min almalaika. Kisha sura hii ikazungumzia namna ya majini walivyokuwa wakijifichaficha kusikiza habari za mbinguni na namna Allah alivyoitangaza mbingu na walinzi katika malaika, wa irsali shuhab ala aljinni baada bi'thati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na namna ya Allah alivyokuwa akiwapiga na vimondo au majini, na haya yalitokea pale baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, ndipo lilipotokea tukio hili kama ambavyo tutaelezea katika sura hii. Lakini sura hii vile vile imezungumzia namna majini walivyogawanyika katika mapande mawili: mu'minina, wako majini ambao ni waumini, wakafirina, na wako majini ambao ni makafiri kama wanadamu walivyo. Wa maali kulli min alfariqaini, na mashukio na sehemu watakazofikia kila moja katika makundi mawili hayo, kama anavyowasimulia Allah, wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharraw rashada wa amma alqasituna fakanu li jahannama hataba. Ni makundi mawili, kundi la walioamini na kundi la makafiri katika majini. Kisha sura hii ikagura na kuhama katika kuzungumzia da'wa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jinsi ya majini walivyomzunguka mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasikiza yale ambayo alikuwa akiyasoma mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada qul innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada. Lakini sura hii vile vile imehitimisha kwa jinsi ya Allah tabaraka wa taala alivyobainisha umaalumu bimaarifati lghaibi, ya kujua mambo ya ghaibi. Sio kila mtu aweza akajua katika zile siri ambazo Allah tabaraka wa taala amezificha katika uoni na maarifa na ufahamu wa kibinadamu. Kuna maalumu ambao Allah anawafunulia ghaibu, saa nyingine akawajulisha katika siri zake. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada ila akhiri as-sura.
Sura hii imeitwa Suratul Jinni kwa sababu ya kwanza kupatikana neno hilo ndani ya sura hii, kalmatul jinni. Tumeelewana eh? Jambo la pili, sura hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho haikubeba taarifa na habari nyingine zaidi ya majini. Asilimia 99 ya sura hii imebeba habari kuwahusu majini, asilimia 99. Kwa hiyo hakunapo sura ambayo imetajwa majini kwa upanafu wao kama ambavyo Allah tabaraka wa taala ametaja katika sura hii. Lakini tukio hili la majini kwenda kusikiliza habari, kwenda kusikiliza Qur'ani, imekuja riwaya mbalimbali ya tukio hili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni wakati gani majini walipokwenda kusikiliza hiyo Qur'an. Zipo riwaya tofauti tofauti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi yao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anatoka Taif pale alipozidiwa na madhila na mashakili ya watu wa Maka, akakimbilia Taifu kwenda kutafuta nusra ili apate nguvu aje ikomboe Maka. Lakini alipofika Taif akakuta madhila na mashakili makubwa kuliko aliyoacha Maka. Wakampiga mawe kule, wakaamrisha vijana wakora wale wamzomee na kumpiga mawe kama hivyo, jambo ambalo lilimpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kukata shauri kurudi tena Maka kule kule ambako kulikuwa na thubuti kubwa. Sasa alipofika njiani, wakati amepumzika, baadhi ya riwaya sema wakati amepumzika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa akawa anasoma Qur'an. Lakini wengine katika ulama wanasema hapana, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali katika salatu alfajri, ndipo alipokuwa akisoma Qur'ani, majini ndipo walipokuja mzunguka, kundi la majini wakaja mzunguka, wakawa wanasikiliza Qur'ani. Ala kulli hal, lakini riwaya zote zinakubaliana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma Qur'ani na majini walikuja kusikiliza. Tukio hili wakati majini wale wamemzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume hakuwaona wala hakuwajua, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amewaeleza majini katika moja ya sifa zao, wakati anamuelezea Iblis laanatullah, ambaye yeye asili yake ni jini, akasema innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, nyinyi yule Ibilisi na wafuasi wake wanawaoneni nyinyi, kwa sababu Ibilisi yeye ni katika asili ya majini. Kwa hiyo walivyoumbwa na Allah wana uwezo wa kutuona sisi, lakini sisi hatuna uwezo wa kuwaona wao. Na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma ile Qur'ani, vile vile ilikuwa hawaoni wale majini, lakini majini walikuwa wakimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo Allah tabaraka wa taala baadaye akajampa taarifa, tukio limeshapita, Mtume kashasoma Qur'ani na majini walimzunguka wakasikiza Qur'ani, Mtume hajui. Baadaye ndio ikaja wahi kuambiwa, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Sema Muhammad, kuambia hao watu wa Maka ambao ni binadamu wenzio, ambao ni ndugu zako Waarabu, kitabu cha Qur'ani kimeshushwa kwa lugha yao, lakini hawataki kukusikiliza, hawataki kukuelewa, mpaka Allah analeta jinsia nyingine ya majini, wanakuja kusikiliza kitabu hicho ambacho si katika lugha zao hao majini, lakini Allah amewaleta na wamesikiliza na wameamini na wamesilimu. Lakini hao ndugu zako ambao ni Waarabu, kabila lako, familia zako, wengine hawataki, kana kwamba Allah anamwambia Muhammad, shangaa wa ndugu zako, ndugu zako tokea tukuletee wahai kwamba wewe ni mtume, wanakupiga vita, lakini tizama jinsia nyingine si ya kibinadamu. Wewe ulipokuwa sehemu fulani katika tukio fulani, lilikuja kundi la majini wakasikia maneno hayo, kama anavyosema Allah katika surati Ahqaf, wa idh sarafna ilaika nafaran min aljinni, anasema kumbuka Muhammad, tulipoleta kikundi kwako wewe katika majini, yastami'una alquran, ambacho kilikuja kusikiliza Qur'ani unayosoma. Mtume hajui, anaambiwa idh sarafna ilaika nafaran min aljinni, tulikuletea kikundi iwe special cha majini, yastami'una alquran, ambacho kilikuja kusikiliza Qur'an. Falamma qudhiya, pindi Qur'ani ilipomaliza kusoma, maana mtume alisoma Qur'ani, wale mabwana wanasikiza wanasikiza wanasikiza. Falamma qudhiya wallau ila qaumihim mundhirin, ilipomalizwa kusoma Qur'ani wakaondoka pale, wakarudi kwenye miji yao na jamii zao, mundhirin, wakaenda kutangaza dawa. Kwa mara ya kwanza, kikundi cha kwanza ambacho kilibeba ujumbe kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo kilibeba ujumbe wa Allah kupitia Qur'ani waliosikia, wakaondoka mbele ya Muhammad mwenyewe hajui mtume, wakaenda kwa jamaa zao. Qalu inna sami'na, qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima baina yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Waliporudi kwa majini wenzao hawana hili wala lile, ndipo walipowaambia kwamba je, ni ndugu zetu, hakika ya sisi tumesikia kitabu kikisomwa ambacho kitabu hicho kimeteremshwa baada ya Musa. Yaonekana walikuwa na ilmu ya habari za Musa na mitume wengine, wakaambia kitabu hicho kimeteremshwa baada ya Musa, yahdi ila alhaqi wa ila tariqi mustaqim. Sifa ya kitabu hicho kinawaongoza viumbe majini na wanadamu katika haki na katika njia iliyonyooka. Ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bi, enyi ndugu zetu muaminini huyo mlinganiaji wa Allah. Maana yake na wao pia wamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wao wenzao walivyomwamini tayari. Muaminini mlinganiaji wa Allah, tumeelewana eh? Muaminini, kwa sababu mkifanya hivyo Allah atawasameheni dhambi zenu na atawaokoeni na adhabu yenye kuumiza. Waman la yujib da'i Allah falaysa bimujizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya, lakini yule ambaye atakaidi hatamwamini huyo mlinganiaji wa Allah tabaraka wa taala Muhammad, basi huyo hatakuwa na kushinda Allah katika hii ardhi, ataingia kwenye mikono ya Allah na wala yeye hatakuwa na mtetezi wa aina yoyote mbele ya Allah siku ya Kiyama, kuonyesha kwamba na wao wanakumbushwa na jamaa zao na kikundi kile kwamba na wao wanaingia kwenye taklifi kama walivyoingia binadamu katika taklifi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hili ni tukio ambalo Allah tabaraka wa taala anamsimulia mtume wake Muhammad baadaye sana. Tulisema katika baadhi ya madarasa yetu kwamba Allah tabaraka wa taala hawa viumbe hawa amewaumba katika ashkali za maajabu sana na katika kuwa za maajabu sana. Wana uwezo wa kujibadilisha. Aweza jini akajibadilisha akawa paka, akawa mbwa, akawa kuku. Allah amewapa uwezo huu, bali katika maumbile yao sisi hakuna nguvu ya macho ya kuwaona viumbe kama hawa. Katika maumbile yao ya kijini hatuna nguvu hizo, isipokuwa pale atakapotaka Allah tabaraka wa taala au wao watakapojigeuza katika maumbile mengine. Kwa hiyo tukio hili Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsimulia, na wewe na mimi iwezekawa pia, tulisema siku moja hapa watu wakatazamana sana, iwezekawa huku pia wako majini kwenye madaris kama hizi, kwenye mihadharati, kwenye swala, kwenye mambo mengine ya kheri, wanakuwepo majini, kwa sababu ni viumbe nao wanapenda kheri. Kama waliweza kuhudhuria qiraa cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka wakasilimu na kuamini, maana yake hili tukio si kwamba liliishia wakati ule ule. Niliwapa baadhi ya visa ambavyo vimetokea kuhusu majini.
Singependa kuvirudia, lakini humu wezekao wamuona huyu fulani, kumbe ni jini. Fulani mwenyewe yuko nyumbani huko kalala. Usiogope bwana. Na hao wageni inawezekana ndo majini hao. Sote sisi sio majini, twajuana sisi. Usiogope. Lakini tukio hili Allah tabaraka wa taala amelisimulia kwenye Qur'ani, ilikuwa kama kuwasimanga na kuwafedhehesha wale watu wa Makka. Yaani nyinyi mmeshindwa kumwamini mtume ambaye azaliwa, wengine mwamuona akuwa mwamuona harakati zake, uaminifu wake, ukweli wake mwauona, lakini pia hamumtaki kumwamini, mpaka majini ambao si katika binadamu wanakuja kuamini mtume. Binadamu mwenzenu, majini ndio wanaamini mtume wa kibinadamu, kana kwamba Allah anasema nyinyi Makuraishi kweli nyinyi ukafiri umewaingia katika moyo. Na hili pia ni kwetu sisi binadamu, kwamba mpaka leo kuna mwanadamu ambaye hataki kukubali kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, hataki kukubali kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah. Huyo binadamu huyo itakuwa amepata hasara, ameshindwa na majini ambao si katika binadamu. Waliisikia Qur'ani, Qur'ani ikalainisha nyoyo zao mpaka ikapelekea kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Qur'ani kawaida yake hulainisha nyoyo, bali Allah anasema laiti hii Qur'ani ingeteremshwa kwenye milima, ile milima pia isingeweza kuvumilia, ingelainika na kusagika sagika kwa sababu ya jalalatul Qur'an, kwa sababu ya adhamatul Qur'an. Lakini kuna nyoyo za kibinadamu zimekuwa ni ngumu katika kukubali haki, hata milima ni milaini. Thumma kasat qulubuhum min ba'di dhalika fahiya kalhijara au ashaddu qaswa wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Kuna nyoyo za kibinadamu ambazo ni ngumu hata kushinda jiwe, kushinda milima, na Allah tabaraka wa taala ameeleza. Leo kuna nyoyo ngapi ambazo hazikubali kwamba Qur'ani ni kitabu cha Allah katika dunia? Leo kuna nyoyo ngapi ambazo hazikubali kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, amepewa risala katika dunia? Sasa nyoyo ya watu wa namna hii ni ngumu zaidi kuliko hata jabali, kwa sababu jabali Allah amelisifu kwamba wakati mwingine linapasuka linatoa maji. Milima hii mnaiona, hasa hii mito hii mnaiona mingi, mito asili yake ni kwenye milima. Mlima ule unapasuka unatoa chemchemi, ndio hayo maji yanayotengeneza mito hii. Mito yote karibia asili yake ni kutoka milimani. Kwa hiyo mlima maana yake pamoja na mawe yaliyokuwa hapo pale yana ulaini, wakati mwingine yanapasuka yakatoa maji, lakini kuna nyoyo za kibinadamu hazitaki kulainika na kukubali haki. Kwa hiyo wanadamu tunasimuliwa kisa hiki cha jini, cha majini, ili tupate kujua kwamba yawaje mwanadamu ashindwa na jini ambaye si katika binadamu kumwamini mtume ambaye ni binadamu. Wewe mwanadamu mwenyewe mpaka leo ukawa bado wasuasua, hutaki kuamini wala kufuata yale yaliyoletewa mwanadamu mwenzio ambaye ametunukiwa na Allah birrisala, utakuwa wewe umefeli, umefeli sana, umefeli sana. Qul, sema ya Muhammad, uhiya ilayya, nilifenuliwa mimi wahai, nilipewa habari za siri mimi, annahu istamaa nafaru, ya kwamba walisikiliza kundi minal jinni, katika majini, faqalu, wakasema kuambiana wao kwa wao, inna sami'na qur'anan ajaba, hakika ya sisi tumeisikia Qur'ani yenye maajabu. Qur'anan ajaba imekuja kwa wasfu Qur'anan ajaba. Qur'ani ina maajabu sana, Qur'ani ina maajabu. Wa ajaibu alquran wa gharaibuhu la tantahi, maajabu ya Qur'ani hayaishi.
Nitawapa moja katika maajabu ya Qur'an. Suratu nishawapa ile ya vipando, nafikiri ya vipando maarufu, eh? Ya vipando maarufu ni aya gani ile? Nani aweza kutukumbusha? Eh? Si tuko madarasani siku zote, kwa sitaki nirudie ili tusipoteze muda sana. Eh? Eh? Maajabu ya Qur'ani kwenye vipando tulizungumzia aya gani? Eh? Hapana, sio subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin. Hapana, nani atatusaidia? Maskini. Naam Sheikh. Eh? Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ahsant, barakallahu fik. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Hii ni aya ambayo imezungumzia vipando vya kabla ya teknolojia na vipando vilivyokuja wakati wa teknolojia, dunia kutakadam. Tulieleza, nafikiri mshakumbuka sasa, eh? Sitaki nirudie rudie. Maana yake aya hii inazungumzia treni, inazungumzia basi, inazungumzia baiskeli, inazungumzia pikipiki, inazungumzia meli, inazungumzia ndege. Aya hii pamoja wenzetu waliopita huko hawakuielewa hivyo, kwa sababu ilikuwa haijatokea katika ulimwengu. Nafikiri tulieleza kwa ufasaha. Suratu Inna a'taina kal-kawthar, inna a'taina kal-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Naam. Muda gani watu wanachinja? Ibada ya kuchinja, eh? Ni mwezi ngapi watu wanachinja? Dhulhijja ni tarehe ngapi? Eh? Tarehe ngapi? Tarehe 10. Sura hii imeishilia na nini? Mwisho wake harfu gani? Eh? Herufi ya mwisho kati ya kila kituo imeishilia herufi gani? Ra. Ra katika alfabeti za Kiarabu ni herufi ya ngapi katika mpangilio wa alfabeti? Alif, B, T, eh? Eh? Ya 10. Tumeelewana, eh? Ra ni herufi ya ngapi? Ya 10. Neno wanhar kuna nuni, na nuni ukiziangalia kwenye hii sura zimekuja 10 kwenye neno wanhar ambayo ni kuchinja, na nyinginezo ukizikusanya zote zimekuja 10. Wamezungumzia maajabu mengi katika sura hii ndogo kwamba tumeamrishwa kuchinja siku ya 10. Tumeelewana, eh? Na sura hii herufi zake zilizoishiria ya mwisho ni ra ambayo ni namba 10 katika mpangilio, na nuni zile zote zimekuja 10. Wallahu aalam, kuna akwali nyingi wametoja ambayo ni maajabu ya baadhi ya aya na sura katika Qur'an. Ziko nyingi, nafikiri mbele ya darasa zetu tutazidi kuzibainisha moja baada ya nyingine. Lakini maajabu mengine ukiangalia katika surati Al-Kahf, nafikiri pia tuliwahi kusema hapa, famasta'u an yadhharuhu wa mastata'u lahu naqba. Famasta'u, tumeelewana, eh? Iko wapi te yake? Te yake imeondolewa, lakini mbele imekuja wa mastata'u, te imerudi. Kwa nini hapa imeondolewa fiili hiyo hiyo na hapa imekuja fiili ni hiyo hiyo istataa? Tukaeleza pia kama mna kumbukumbu, suala lilokuwa likizungumziwa hapa ni suala la Dhulkarnaini.
Kujenga mlima ambao utawazuia Juju wa Majuju wasijefanya uharibifu katika ulimwengu. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala katika kulizungumzia suala hili akasema kwamba kama mlima utakuwa umekamilika, famasta'u an yadhharuhu, wao hawatoweza Juju wa Majuju kuupanda mlima kuja huku kwa binadamu kuwafanyia uharibifu. Wamastata'u lahu nakba, wala hawatoweza kuutoboa huo mlima kutokeza huko mbele. Tukasema kama mwakumbuka, kuupanda mlima ukauvuka na kuutoboa mlima wepesi nguvu. Sala pale ulama, nataka niwape baadhi ya maajabu ya Qur'an ambao majini pia wanasema faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, maajabu mengi wala hayaishi. Twarudia pale pale, kuupanda mlima na kuutoboa mlima ukapata njia kwepesi nguvu, Sheikh, kwepesi nguvu.
Naona wepesi kutoboa kwa sababu inawezekana kule mlima ni mrefu, huna hata sababu ya kazi ya kuweza kusaidia kupanda kule, ikawa ni ngumu kufikia kileleni.
Lakini kuutoboa
Huku kama hilo ukapanda hata kijio chini ukaboka kidogo.
Sheikh. Allahu akbar. Na kupanda sasa, na Mwenyezi Mungu pia kwenye aya hiyo ameonyesha hivyo Sheikh. Watoboa na nini? Watoboa nini? Sururu. Watoboa na nini? Mpaka ukapata njia.
Mwenyewe hata kwamba mfano hii ile kamba ambayo unakuwa unatumia kwenye kisima unavuta ni nyepesi mno, lakini kadiri unavyovuta maji kila siku ni mwamba inasugua mpaka yawe balaa.
Naam.
Sasa tujalie huyu hana nyenzo yoyote ya kuweza kupanda kule.
Lakini nyenzo ya kutoboa anayo. Nyenzo ya kutoboa akapata tundu la kupita anayo. Naam. Au kutoboa. Sheikh, mlima upana wake unaweza ukachukua hapa mpaka labda Kange, si ndivyo?
Alafu urefu wake ni dhiraa pengine 70.
Sawa, ni dhiraa, lakini kuna sehemu uweze ukapita. Tumeelewana? Watu ushaenda Lushoto wewe? Ushaenda Lushoto? Ushafika Lushoto? Mwapita chini ya mlima au mwapita juu ya mlima? Chini. Hujafika Lushoto shekhe. Watu hawaendi chini, wapanda juu ya milima shekhe. Ala kulli hal, angalia Allah tabaraka wa taala, yani kiuhalisia kutoboa mlima ni kugumu kuliko kupanda mlima kiuhalisia, na ndivyo Allah aliposema famasta'u, akuleta te, maana fili ni ile ile istataa, lakini hapa te imeondolewa. Kwa sababu gani? Allah ameiondoa te kwa sababu ya kuonyesha wepesi wa kupanda mlima, na ameirudisha te baadaye, famasta'u an yadhharuhu wa mastata'u lahu nakba, hawakuweza kuupanda mlima, hawatoweza kuupanda mlima Juju wa Majuju, na wala hawatoweza kuutoboa mlima. Pamoja kupanda mlima ni kwepesi, ndio maana te imeondolewa, lakini pia hawatoweza kupanda mlima na wala hawezi kuutoboa ule mlima uliojengwa na Dhulqarnain. Haya ni katika baadhi ya maajabu ya Qur'an. Yako mengi maajabu mengine ya Qur'ani. Qur'ani imemzungumzia Abu Lahabi kwamba atakufa kafiri. Wakati inashuka suratul Lahabi, tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahabi wa imra'atuhu hammalatal hatab. Sura hii imeshuka maalum ikimtabiria mzee Abi Lahabi na mkewe Ummu Jamil kwamba watakufa makafiri na wataingia motoni.
Wakati huo wazima, wanakula, wanatembea, na wakipita mitaani wanamsikia Muhammad na masahaba wakisoma surati Lahabi ikiwatukana. Lakini angalia maajabu ya Qur'ani, hakuweza Abu Lahabi kusilimu hata kwa kudanganya ili kuikosoa Qur'ani, kwamba Qur'ani si imenitabiria mimi nitakufa kafiri, mimi napiga shahada ulimwengu ujue kwamba Qur'ani imezungumza uongo, mimi nasilimu leo hata kwa uongo. Hakufanya hivyo, alikufa kama Qur'ani ilivyoeleza. Kwa hiyo majini waliposema inna sami'na qur'anan ajaba, hakika sisi tumesikia Qur'ani yenye maajabu. Maajabu yake ni katika hayo. Maana yake Allah tabaraka wa taala anawasifu majini kwamba ni viumbe wenye akili kuliko makuraishi makafiri waliomkataa ndugu yao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba kumbe nyinyi akili zenu ni duni, mwashindwa hata ni majini. Majini wamemsikiliza Muhammad, wamesikiliza Qur'ani na wamesilimu, lakini nyinyi mnaojifanya ni ashrafu qaumi mwashindwa kuielewa Qur'ani na kufuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajaibul Qur'ani wa gharaibuhu la tantahi, maajabu ya Qur'ani wallahi waweza ukasimulia mpaka asubuhi, humalizi humalizi humalizi. Yako mengi, lakini sisi twasoma tu twasoma tu twasoma tu twasoma. Kuna bwana mmoja juzi kwenye klipu kwenye mitandao nilimsikiliza, ilikuwa anakashifu Uislamu kwamba sasa huyu Mungu wa Waislamu, Mungu wa vipi wasiojua lugha zaidi ya Kiarabu eh? Wakiswali waswali kupitia lugha ya Kiarabu, kitabu chao chasomwa kwa lugha ya Kiarabu. Huyu Mungu wa vipi asiojua lugha nyingine? Akasema maskini wewe, huyu itakuwa ni mwenda wazimu huyu. Lugha iliyotumika katika kuwaunganisha Waislamu, lugha ya Kiarabu, imekuja onyesha umoja wa Waislamu duniani kote. Leo unapotoka hapa wewe ukienda Amerika, hutosumbuka katika swala, utaswali na Waislamu wenzio pamoja, lugha inaweza msikilizana. Unapotoka hapo ukienda Russia, hutosumbuka kufanya ibada, utafanya ibada na Waislamu wenzio hata kama lugha zenu hamsikizani. Unapoondoka hapo unapoenda India, utaingia msikitini utafanya ibada na wenzio. Huu ni umoja wa kuonyesha kwamba dini hii masdari yake ni moja, hatuna tofauti. Lakini angalia dini nyinginezo, akitoka hapa sio kwenda nchi ya nje, akitoka hapa tu akaenda kwenye dhehebu nyingine, hapa hapa Tanga hawezi kufanya ibada hapa hapa Tanga, ambao wanasikizana lugha na kitabu chao kimefasiriwa na lugha hiyo wanaotaka, lakini hawafanyi ibada moja hapa hapa Tanga. Sasa yani, ukiwa na akili timamu wala hutaki kufundishwa zaidi kwamba kwa sababu gani ni kwa hivi. Uislamu ni dini moja yenye malengo mamoja na kuwafanya watu wawe wamoja. La fadla liarabiyin ala ajami wala liajami ala alarabi illa bitaqwa. Hakuna mbora mwenye ngozi nyeupe kwenye dini hii na mwenye ngozi nyeusi kwamba wana tofauti. Dini hii ni kitu kimoja. Ndio maana hata mfumo wetu dunia nzima umebakia ule ule. Maajabu ya dini hii. Faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, wakasema kwa kuambiana, hakika sisi tumesikia kitabu, tumesikia Qur'ani yenye maajabu makubwa. Yahdi ila rushdi, inaongoza Qur'ani hiyo katika uokovu. Faamanna bihi, na sisi tumeiamini. Wanawaambia wenzao ambao hawakuwepo katika majlisi nabii, majlisi nabawi, hawakuwepo. Wanawaambia katika sifa ya hiyo Qur'ani yenye maajabu, yahdi ila rushdi, inaongoa kupeleka watu katika uongofu. Mwenye kutaka uongofu katika sisi majini, basi afuate maelekezo ya kitabu hicho cha Qur'an. Faamanna bihi, na sisi tumekiamini kitabu hicho. Wala nushrika birabbina ahada, na hatutomshirikisha Mola wetu mlezi na chochote.
Kuanzia sasa. Yaonekana kwamba kabla ya hapo na wao walikuwa na nubdha katika shirki, walikuwa wakifanya baadhi ya ushirikina na mambo baadhi ya maasi, kwa sababu kama tulivyoeleza kwamba na aya zitakavyoeleza, walikuwa wakienda kuchukua habari mbinguni kipindi hicho, kabla mtume hajapewa utume, walikuwa wanakwenda kuiba habari za ghaibu. Allah tabaraka wa taala anapokidhi jambo lake ardhini, anawaambia malaika wake kule wafanye amri hile. Kwa hiyo majini walikuwa wanaenda kuiba siri kule, wanasikiza baadhi ya ghaibu ambazo Allah anawapa mitume wake, alafu haraka wanayaleta kwa makuhani katika dunia hii. Makuhani hao wakija, wale majini wanawaambia kuna jambo litatokea muda si mrefu. Niliwahi kuambia tukio moja ambalo limesimuliwa na Qur'ani na baadhi ya ulama, ni suala la kuangamizwa Firauna laanatullah. Firauna siku moja alilala akaota, bali wengine wanasema wale makuhani ambao walikuwa na alaka na Firauna waliletewa taarifa na majini kwamba utawala wa Firauna utafikia wakati utakuja toweka. Kuna kijana atazaliwa katika Bani Israil, kijana huyu ndiye ambaye atakuja kumaliza mzee. Walipopata habari hizi haraka wakaenda, wajua tena watu hawa kutaka dunia na hulwa, wakanamwambia mzee, una habari? Mimi sina habari. Mzee, tumepata habari nyeti. Haya, mmepata habari gani? Tumepata habari kwamba wewe utaangamizwa na kijana wa kibani Israili. Na habari nyingine za kweli wanazozipata pamoja, tunaambiwa kadhaba almunajimuna wa isadaku, tunatakiwa tuwaone ni warongo hata kama wanasema kweli, lakini wakati mwingine walikuwa wanayapata. Kwa hiyo Firauni alipoambiwa hivi, ndipo alipoweka mikakati kwamba basi kama ni hivyo, mwanamke yeyote mwenye mimba katika Bani Israili lazima asajiliwe, ajulikane mimba yake ina miezi mingapi na anatarajiwa kujifungua kipindi gani, na wakati akijifungua aangaliwe yule mtoto ni mtoto wa aina gani. Kama ni wa kiume, basi karari imepita kwamba awali yudhabihuna abnaakum wa yastahyuna nisaakum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Wakawa wamepitisha ile kwamba mtoto wa kiume auawe na mtoto wa kike asiuawe. Angalia Allah tabaraka wa taala, wama tashaun illa an yashaa Allahu rabbul alamin, nahnu nurid wallahu yurid, sisi twataka na Allah naye anataka, lakini yale anayoyataka Allah ndiyo yanopita. Watoto wakawa wanazaliwa wanauawa, wa kike wanabakia, wa kiume wanauawa. Baadhi ya ulama wanasema Firauna aliweka mwaka wa kuua na mwaka wa kusamehe, lakini Allah yeye akataka Musa azaliwe kwenye ule ule mwaka wa kuuawa watoto, ili Allah aonyeshe ukubwa wake. Na Harun alayhi salatu wassalam, baadhi ya ulama wanasema alizaliwa katika ule mwaka wa kusamehewa watoto kuuawa. Yasemekana ndipo Haruna aliposameheka kuuawa. Lakini Musa yeye alizaliwa mwaka ule ule wa ngingingi, kikizaliwa.